Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo ndo jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga amekosa ligi kuu Tanzania bara misimu minne mfululizo, lakini msimu huu anakuambia kwamba ana jambo lake muhimu kabisa ambao ameweza kulipanga. Ameweza kushuhudia msimu ama mwaka mmoja ameweza kumaliza pasipo na kuweza kufungwa mchezo wa ligi kuu hata mmoja, yani nikimaanisha kuweza kudondosha alama tatu. Yanga hajaweza kufanikiwa kuweza kuvunja rekodi yake hiyo. Pia Yanga anashikilia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mtu wa pili. Hapa anazungumzia Simba Sport Club ambaye yeye leo hii anaingia uwanjani kucheza dhidi ya Ruvu Shooting pale uwanja wa Mkapa. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi cha maangamizi kinachokwenda kutafuta alama tatu muhimu kabisa pale dimba la Benjamin William Mkapa, wakiweza kuwaalika wanajelajela. Hapa nazungumzia Tanzania Prison, mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Yanga akicheza mchezo na Tanzania Prison anabakisha michezo 8 tu mkononi, ambapo atapaswa kuweza kuhakikisha anapata ushindi kwa ajili ya kujiwekea mazingira mazuri ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kikosi kiko hivi, mtu wa kwanza golini amesimama bwana Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa bora ambao anapatikana ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ukizungumzia Diarra sio tu golikipa, bali unazungumzia golikipa mchezeshaji ambaye amekuwa na wakati mzuri na kikosi cha Yanga. Huku namba 2 unakutana na Djuma Shaban Sula ya Bemba, au unafahamu nafasi yake, amekuwa ni beki namba 2, beki mwenye kupandisha mashambulizi na kurudi, na wakati mwingine amekuwa akitoa asisti za magoli na kufunga kabisa. Sifa yake kubwa ndiyo hiyo inamfanya kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Huku beki namba 3 unazungumzia yupo Shomari Kibwana. Shomari Kibwana nafasi yake imeendelea kubaki ile ile na ubora wake unazidi kuwa maradufu, na ndio maana safari hii unaambiwa yuko pale kwenye mchezo wa Tanzania Prison, pia atakuwepo. Beki namba 4 unazungumzia Dickson Job, moja kati ya beki tulivu kabisa ambayo haiimbwi sana, lakini shughuli yake ni pevu kweli kweli. Beki namba 5 yupo kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto, kapiteni mwenyewe anahusika na mchezo huu. Huku unazungumzia namba 6 yupo Dr. fundi wa mpira Alidi Aucho, unazungumzia shughuli yake kila mmoja anayefahamu. Huku unazungumzia namba 7 yupo Jezi Ducapel Moloko, unafahamu mbio zake. Tanzania Prison wajiandae kukimbia.
Kweli kweli. Huku unazungumzia namba 8 yupo Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli, wana pasi zao muhimu kweli kweli ya zitahitajika katika mchezo huo. Huku unazungumzia namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, bila kuzungumzia unafahamu shughuli yake. Huku unazungumzia namba 10 yupo Faisal Mtoto Marasha Karafu kutoka Zanzibar, unafahamu anaupiga mwingi kweli kweli. Huku namba 11 yupo Saido Ntibazonkiza, unafahamu shughuli yake. Kwa hiyo Yanga wanakuambia kwamba wanahitaji alama tatu muhimu kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kuongeza gepu na mpinzani wake Simba Sport Club. Weka maoni yako hapo chini, unaokionaje kikosi hichi ambacho amekitangaza Bwana Nabi?